Wanashangilia.
Nataka kuongea pia.
Basi leo hii ninazamia katika swala la fasihi, masuala ambayo yanahusiana na masuala ya kijamii, na bila shaka nina bingwa wangu ambaye angependa kuwasalimia mashabiki wangu, aseme tu hai. Yupo hapa pamoja nami. Karibu bingwa.
Asante, nashukuru.
Hebu songa kidogo. Ndio huyu bingwa wangu wa leo.
Nashukuru kwa mwaliko huu.
Naam.
Habari zenu watazamaji, natumai mko buheri wa afya. Karibuni katika mtandao wetu, mkipenda mlike, mshare ili Kiswahili kitukuke. Mimi ni Mwalimu Donna, nafunza Kiswahili, nafunza Kiingereza na literature.
Ni mweledi wa somo la Kiingereza hapa shuleni na pia ni mlezi wanafunzi katika masuala ya kidini.
Asante.
Kuna wengi ambao najua watakuwa wanatoa maoni kuhusu vile ambavyo umewalea, watakuwa wanatoa shukurani. Pengine ungependa kuwashauri vipi, maana wengine wamemaliza hapa na wako kule katika vyuo vikuu na katika sehemu mbalimbali.
Ningependa kuwashauri kuwa chanzo cha hekima ni kumheshimu na kumtii Mola. Kwa jambo lolote ambalo unafanya, usisahau kuwa Mola hawezi kuacha mja wake. Tieni bidii na kwa hali zote ninawatakia kila la heri kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Nashukuru.
Karibu sana bingwa wangu, wakati mwingine Mola pia akujalie katika shughuli zako za kila siku.
Asante. Asante.
Basi tunaendelea na makala yetu. Leo hii nazungumzia riwaya Fumbo la Baba, riwaya ambayo tunafunza wanafunzi wa gredi ya 10. Imeandikwa naye Kena Wasike na ikachapishwa na shirika la Hummingbird ambalo pia linachapisha vitabu vingine ambavyo vinatumika na wanafunzi wa gredi ya 10. Binafsi nimesoma riwaya hii, angalau sijaisoma yote, bali Kena Wasike pia amekuwa mwanafunzi wa hayati Ken Walibora. Mungu ailaze roho yake mahali pema palipo na wema. Kwa hivyo Ken pia ana mtazamo tu kama wa Ken Walibora na kazi yake ina uhalisia fulani. Riwaya hii inachukua tu uhalisia wa jamii za Kiafrika, hasa amejikita katika maeneo ya kule magharibi mwa Kenya. Kuna sehemu ambayo imenifurahisha wakati nimekuwa nikiipitia na ningependa tu kushiriki nawe, na pia bila shaka ninajua una maoni ambayo utaweza kuyatoa. Anasema katika ukurasa wa 31 kwenye riwaya hii, ni kitabu ambacho kimeidhinishwa na shirika la kuandaa mitaala KICD. Anasema kwamba ni mama ndiye aliyeshika usukani akiendeleza mapishi jikoni. Mashaka na Hidaya waliporejea na kupata mama yuko jikoni walifurahi. Nani hapendi kula chakula kilichopikwa na mama yake? Ulikuwa mlo uliopendwa na wengi pale nyumbani, ila baba pekee. Wali kwa kuku. Huo ni mlo uliochangamkiwa si haba. Mbona baba hachangamkii mlo huu? Anasema kwamba lakini baba aliona kuwa kula wali kwa kuku ni kumfanyia kuku mzaha, akiamini kuwa nyama ya kuku inapaswa kuliwa kwa ugali, ugali uliopikwa kwa unga wa wimbi. Ndivyo ilivyokuwa chakula kilipopelekwa mezani, ndivyo alivyotaka hasa. Vile vile inaaminika kwamba wakati umepika kuku, kwamba sehemu fulani ndiyo inaliwa na baba pamoja na firigizi. Na pia wakati unatengeneza yule kuku, hiyo firikizi you don't share, yani hamshiriki na mtu mwingine, inaliwa na mtu mmoja. Kwa hivyo ni swala natumai imani za kijamii, na pengine pia naweza kusema swala la utamaduni. Kwa hivyo ni kazi ambayo ameiandaa, ninaipitia na bila shaka nitakapomaliza nitaweza kushiriki pamoja nami katika kuchambua kitabu hiki Fumbo la Baba ambacho kimeandikwa naye Kena Wasike. Kumbuka kwamba Kena Wasike ameandika, kuna kazi nyingine ambayo amefanya, ameandika novela Kivuli cha Ndoto, ni kazi ambayo amefanya. Na kwa hivyo pia na katika Tumbo Lisiloshiba Na hadithi nyingine ameandika Mapenzi ya Kifaurongo. Ni kitabu ambacho pia huyo Ken Wasike ameandaa na kazi yake inapendeza bila shaka. Kwa hivyo amejikita tu katika mazingira halisi. Hivyo ndivyo ninapenda na waandishi wetu wa Kiafrika ambao wanaandika mazingira ambayo tunamoishi. Kwa hivyo ni kazi ambayo ameifanya na ni kazi nzuri. Ewe mpenzi wa kazi ya fasihi, msomaji, ewe mwanafunzi, hata ewe mwanafunzi wa kidato cha nne, kidato cha tatu, mwanafunzi wa chuo kikuu, vyuo anuai, na unapenda kusoma kazi ya Kiswahili, na kusihi kwamba shiriki katika kusoma Fumbo la Baba. Ni riwaya ambayo yani ina mvuto wa kipekee. Yani unapoisoma neno kwa neno hutaki kuiweka chini, licha ya kwamba kuna kazi nyingine na shughuli ambazo unaweza fanya, lakini ni riwaya tamu kama halua, kazi yake Ken Wasike. Aha, siku ya kesho itakuwa holiday na nakutakia kila laheri wale ndugu zetu Waislamu ambao pia watakuwa na wanafungua ama wanamaliza mfungo wao wa Ramadhani. Na kumbuka kwamba wanapofungua wanaandaa mapochopocho. Ninajua mimi nitakuwa mmoja wao, maana ni kuna wale niliwaalika siku ya Krismasi tukashiriki mlo. Kwa hivyo ninajua ama nina imani kwamba watanialika pia tukashiriki nao vile ambavyo wali. Ila tu usiandae wali kwa kuku, sitakula. Hiyo ni kufanyia kuku mzaha. Andaa tu chakula kama ugali kwa kuku na kadhalika. Ukiniitia wali, jua kwamba wali ni kiamsha kinywa. Napenda kama naweza kula ugali, ndio chakula kinashika tumbo. Na pia ni chakula ambacho kinaweza liwa tu na mtu ambaye ni mgonjwa. Hasa mtoto ambaye ni mgonjwa apate hamu ya kula. Lakini mtu ambaye ni mzima na ana akili timamu, ukimpa wali ni madharau kwanza. Basi nakutakia kila laheri, uwe na weekend njema. Najua weekend yako inaanza hivi leo jioni, na tupatane hapo siku ya Jumatatu. Kuwa na wakati mwema. Naam.
Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa.
Ukuje useme jambo, kuna nini unaambiwa watu nini?
Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba.
Kama ni shughuli
Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda.
kama Dholuo, kuja useme Dholuo. Kuja useme Dholuo.